Leo kutokana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, tukasema no, acha tumtafute mzee wetu tujue naye mtazamo wake kwa kile ambacho kimekuwa kikiongelewa sana huko mtandaoni. Mzee, shikamoo.
Ya maraba za kazi.
Safi, kwema mzee wangu.
Bwana mshukuru Mwenyezi Mungu kwa na asubuhi tena.
Mzee wangu, naona kumbe na wewe upo kwenye mambo ya minyororo cheni.
Hobi yetu tu fashion, kujipamba tu vitu vya kawaida. Kama ukifa vile mtu unapambwa na pamba na shuka yako nyeupe basi. Ni vitu vya kawaida tu.
Sawa sawa mzee, last time tulikuwa tumepiga story kwa ulikuwa una lebo yako ya Babu Tifa Gang. Tunataka kujua inaendeleaje.
Ye Butifa Genge na watu wangu kadhaa, kuna Ndonya, ya kuna Dista, kuna Seko nao watu wangu. Nikifungua tu kigenge kile kinaendelea vizuri na muda sio mrefu. Nadhani mzigo umeusikia na namaliza shooting hapa karibu nitaitoa na shooting yenyewe ya mzigo.
Mikataba ipo?
Kama kawaida kawaida tu hivyo hivyo, unajua tunajivuta vuta tu. Maisha yaende. Kikubwa kuingia chooni unajua. Unajua kuna vitu vingine unaomba misaada afu mpaka watu wanakuchoka. Utaweza kuambia nitakucheki bwana. Afu ndio imetoka. Kwa sababu anakuwa kashachoka kukuambia tu bwana nimechoka. Anakuwa hawezi. Sasa kitu kama kwa sipendi sema matokeo yamekuwa sana, bidi mtu bora uombe. Sasa kitu kama mimi mtu mzima hivi afu nikifanya vitu vya ajabu itakuwa tofauti, kila mtu ataniona sio, kwa hiyo watanikana watu wengi kusema. Lakini naona bora muhimu kumuomba mtu akikunyima basi. Yeah.
Sasa mzee wangu, mimi leo nina dakika 10 tu za kuongea na wewe mzee wangu. Kwa hiyo naona hatuna muda mwingi sana kupoteza. Nataka tuende moja kwa moja kwenye maada. Mtandaoni kumekuwa kuna vurugu nyingi sana ambazo zinamhusu mtoto wako Nasibu na Konde, ni kijana wako pia.
Wote mtoto wangu ya.
Ya umeziona hizi vurugu?
Hizi vurugu tangu muda, nadhani na muda mmekuja mkanioje nikakujibuni, si labda kuna lingine linaloendelea labda.
Linaloendelea ni kwamba Konde amefunguka sababu ya kwa nini yeye alitoka Wasafi, na miongoni mwa sababu kubwa ambayo ameitaja ni yeye kutofautiana na Nasibu. Walikuwa ni kama hawaelewani. Nasibu alikuwa akihofia kuwa Konde angeweza kumpita kimziki, lakini pia imetajwa mambo ya kishirikina kwamba Konde alikuwa anahisiwa kwamba ni mshirikina nini na nini. Sasa huko mtandaoni watu wanasema huenda hiki kitu ni laana ambayo imetoka kwa Mzee Abduli. Huenda Mzee Abduli bado ana kinyongo, kwa hii ni laana ambayo inamtafuna taratibu bwana Nasibu. Ili mzee unalizungumzieje?
Tusiongee sana vitu ambavyo vya kawaida. Kusema kweli ili swali lilivyotoka katika kampeni mimi na Nasibu na mamake, kusema kweli liliniuma. Na watu wengi walilipokea tofauti. Na kweli niliongea mambo mengi sana ya kuniuzi. Unajua mtu ndani ya miaka 40 afu unakuja kuambia kitu ambacho tofauti. Kusema kweli ilinitia uchungu. Na kusema kweli nililopoka vingi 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 kupita kiwango. Inawezekana ikawa hivyo au inawezekana isiwe hivyo, labda kutokana tu na yeye mwenyewe alipo fight na anapoenda kufikia labda ndio inaweza ikawa sivyo, labda kuna vitu fulani vinapungua. Lakini kusema kweli niliongea mengi sana, inaweza ikawa ikawa sivyo, lakini kwa mimi kama mimi mpaka nilivyokaa nikafikiria, nikaja nikarudi tena kama kawaida kwenye hali yangu, kusema kweli nilisamehe. Katika kusamehe kwenyewe ilibidi labda tu aje tena mwenyewe ambaye baba mzee bana madi tokea hivi hivi, lakini mambo tumeachana nayo nini. Hata kwenye simu tu bana mzee bana tu fresh twende tu maisha kama kawaida, niliona kimya. Basi mimi naendelea na maisha yangu. Basi inaweza ikawa ndio au inaweza ikawa sio, labda kutokana na yeye mwenyewe tu bidii zake zinakuwa ndogo kutokana na labda ya pesa zishaanza kumlewesha, kashaona labda ziko nyingi hazitaweza kuisha, na kaona labda akashaweza maisha labda kitu kama hicho. Na vitu kama hivi mara nyingi vinakuwa sometimes vinaingia okay, sometimes vinatoka. Na Mungu unajua haupo peke yako. Inawezekana bahati leo imekutembelea wewe na bahati wiki ijayo ikakutoka ikamtembelea mtu mwingine. Mimi naona labda kutokana na bidii labda inaweza ikawa inapungua. Mimi naomba tu, siwezi nikamwambia mabaya. Afanye juu chini ya kazi. Siku zote mwambiaga kazi buti, ajitahidi aongeze bidii. Basi ajue kama akakwama plan A, basi aingie plan B, akikwama plan B basi aingie C. Kikubwa dua, aombe Mungu. Kama kuna uwezekano amke hata saa 8 za usiku aombe sana Mungu. Na Mungu nimpokea kwa waja wake. Mungu amnyimi mja wake hata siku moja. Mimi na imani Mungu anaweza akamfanikishia.
Mzee, Nasibu amekuwa ni mtu ambaye anapigwa Vita sana, maneno yamekuwa mengi sana, anaenda kwake. Una lolote ambao unaweza ukamwambia la kumtia nguvu sasa kutokana na maneno ambayo yamekuwa yakimshambulia sana huko mtandaoni?
Sasa hivi muda wa kumfikia maneno kwake ni wakati mwafaka. Kwa sababu alijitahidi bado mdogo kapata kipato chake. Kuna wachache wanaweza wakampata wanampenda, kuna wachache wanaweza wakawa wanamchukia, kuna wengi wanampenda. Na kuna wengi wanaweza wakampenda na wachache wakawa wanamchukia. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi cha kufanya, aende sawa tu na binadamu. Aende sana na binadamu wenzie, ajifanye kama hana kitu. Asitaki kufanya makuu mpaka kuna watu wengine. Unajua kuna mtu mwingine anakuwa anakupenda afu mwisho wake unaingia kufanya kitu kingine kwa sababu akipata mpaka mtu anakuwa sana anakuwa anakuchukia. Anaingiza chuki mule mule kutokana na bidii yako wewe mwenyewe ndio inakuponza. Kwa hiyo aende kama binadamu, afanye kama binadamu wenzie, awe kama mtu wa kawaida. Yaani mfano sasa na mtu kwamba hata ukiwa na magari siku moja moja jaribu kupanda hata mwendo kasi. Hata magari yakifa basi ukiingia mule unajiona mtu wa kawaida. Ukiwa unazoea tu na maswala tu ya usafiri kila siku, hata gari zikiharibika au ukiwa huna, ukiingia mule ndani hata ukiwa unasimulia maswala yao mwingine utaona kama wewe unang'ong'o wewe. Kumbe sio, huna uzoefu na vile vitu ambavyo ulikuwa huna kuvifuatilia kila muda. Kuna muda unaweza kaacha gari kwa na wiki ngoja nitembee kwanza na mguu. Maana kutembea na mguu napo mazoezi vile vile. Ndio sasa na kusema kwamba wiki ngoja niwe na wanangu au Waswahilini nilipotoka, nende na wenzangu hivyo naenda vipi? Ukiwa na wakubwa wenzao wenye uwezo nenda kwa wakubwa wenzao wenye uwezo. Ukiwa na watu wa chini basi nenda na watu wenzao wa chini. Usipende dharau sana kupita kiwango ukajiona kwamba wewe ndio shamaliza. Hujui Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mitihani. Ukabaki na mshangao kwa kweli ndio mimi. Mawili ukajitupa kwenye gorofa au ukajinyonga au karasumu la tatu. Ni vitu nadai nazungumza mimi labda inaweza ikatokea ikawa hivyo.
Sawa sawa. Mzee, huwa unasikiliza mziki wa Harmonize?
So sana hii mara nyingi nyingi, ila nakuwaga mara nyingi wote nawasikiza Harmonize, Alikiba, Nasibu mwenyewe. Napendaga kusikiza. Kuna muda nikiwaga da sio ndio napotezaga muda.
Nikikupa dakika moja ya kumzungumzia Harmonize, unaweza ukamzungumzia nini kutokana na kazi yake ya mziki?
Harmonize mimi niona tu alijitahidi kwa sababu aliona kwa nini kila ninapoenda mimi naambiwa fanya hivi fanya hivi, afu nikitaka kufanya hivi watu wananiambia bado. Na imani alikuwaga katika star ile, aliambiwaga na yule brother, akaambiwaga, nakumbuka alimwambia fanya mpango tu nyumbani kagonge korosho. Bado sana, kajiandae upi. Lakini hakukata tamaa. Kabidi aende huku na huku, nikaja nikasikia kuna mtu naye akazungumza. Aliwekwa tu nyumbani kwa Nasibu, baada ya kuja kana ushausha vyombo tu. Lakini kaja baadaye kaingia mkataba, ndo akabidi aambiwe katika mikataba ndio ambayo ilitokea vurugu. Sasa kutokana na zile dharau za watu hadi ilivyo, akasema no. Kaomba Mungu, kamsaidia Mungu, kafaiti, kaenda mpaka sasa hivi anapoenda katika mwelekeo wake. Na jinsi alivyoomba naona na alivyotaka naona Mwenyezi Mungu kamkubalia. Sasa unajua mara nyingi inakuwaga katika maendeleo watu wengi wanakuwa wachache sana kwa kupenda kusema kweli. Kuna wengine kila mtu atazungumza lake anajidai, anajisikia mchawi. Na yani sasa hivi sijui yani kila kitu yani katika kitu ambacho sasa na mti ambao uliota matunda mazuri haukosi kupigwa kota. Sasa ni kitu kama hicho ambacho kinachotokea. Kusema kweli Harmonize amefight, amefikia anapokihitaji na anazidi kufight. Yeye ndio yuko katika mwelekeo huo, sijaona vinginevyo tofauti. Ama masuala mengine yanatokea malumbano labda katika mambo ya muziki yao na maendeleo yao ya kimuziki.
Mzee, unahisi kuna ukweli kwamba Harmonize alikuwa akinyonywa kipindi ambacho yupo kwa Nasibu?
Mimi sina la kuzungumza kwa sababu mwenyewe kashalizungumza. Na kila mtu kalielewa, kalitamka, kila mtu kahojiwa. Sasa hapo jinsi inavyokuja wewe mwenyewe mtazamaji au msikilizaji utaangalia ilikuwa kweli au sio kweli, kwa sababu yule mtu mpaka anajapia kupita kiwango, mpaka uthibitisho anazungumza, labda tu uthibitisho kiundani zaidi, lakini kashazungumza na mengi anazidi kuzungumza. Ndio maana nikasema mimi muda uliopita walivyokuja kunioja nikasema wajaribu kukaa suluhisha ya masuala, atakuja kuyaongea mwisho mambo ya kiundani kabisa ambayo walikuwa wakiyafanya, kwa sababu Nasibu na Chinga walikuwa karibu sana, unaona. Sasa wakija tena vitu ambavyo hawajaongelea ongelea mwisho sasa watakuja wataacha mambo ya muziki, watakuja kuingilia masuala ambayo walikuwa wakiyafanya ili wapate maendeleo, itakuwa sio vizuri.
Kwa hiyo ushauri wako ni kwamba amalize.
Wakae wamalize tu, wapange, waangalie maisha, wagange. Mimi kama nilivyoongea, hamna mtu ataondoka na kijiko wala gari wala nyumba wala pesa, vyote wataviacha tu. Kwa hiyo malumbano ni ya maendeleo ya kimaisha, wakae waelewane tu, ni mapito.
Wasije wakaja kutoana. Kuna wimbo wa Msondo sana, tusitoane roho kwa mali ya cha baba. Ya, ni vitu hivyo ambavyo nao wasitoane siri za kiundani kwa mali alizowapa Mungu. Na muda wote wanaweza wakaziacha au Mungu anaweza akazichukua wenyewe wakiwa bado wapo kabla hawajafa, wakabaki kwa wao kama wao kama walivyotoka mwanzo. Tatizo ni wakae tu waelewane, wawe pamoja. Okay, ina kwa sababu hata Chinga mwenyewe alidai kwamba alikuwa anamfuata brother wa anko wake mwenyewe amwite. Waelewane, wawe pamoja, lakini anko bado anakaza na pressure. Mimi namwambia Nasibu kama Nasibu nikiwa kama babako mlezi. Jaribu kaa na mwenzio, mpatane, muelewane ya maisha mapito. Hujui nani atakayekusaidia, angalau una uwezo, lakini unaweza kuwa una uwezo, kuna jambo likawa linataka linatoka chini kabisa na mtu wa hali ya chini. Inawezekana ikawa ni yeye au hata jirani wa mtu wa chini maskini, ukakosa kupata mtu wa msaada. Kuna mtu anaweza kuwa na mahela, kuna msaada ya zamani, mtu anaweza kuwa na hela tajiri mkubwa, lakini alikosa sindano tu, na sindano anayo tajiri maskini, kwa sababu maskini sana shona shona kila time. Lakini tajiri ana uwezo na hela kibao, na sindano alikosa ndani. Na sindano ilihitajiwa katika kushonea sanda muda. Na wakati huo ulikuwa usiku, muda mwafaka. Lakini alienda kwa maskini, aliomba samani, alikuwa hawaelewani. Basi akapewa sindano. Ndio kitu kama hicho ninachozungumzia. Sio mtu kwa sababu una uwezo mkubwa, kwa kitu kidogo kinaweza kaja kukwamisha. Afu ikawa si wakae tu waelewane, ni vitu mapito basi. Yeah.
Sawa. Mzee, neno la mwisho kwa Watanzania unawaambia nini kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi naomba tu kama watu ambao yakitokea maneno kama haya ambao wana comment, basi wa comment mazuri kwa ajili wale waelewane, wawe pamoja. Afu narudia tena, waziri wa michezo kama yupo naye vile vile, kuna uwezekano wa kuwaita akawapanga. Mama Nasibu mwenye Sanura kama Sanura, Chinga Boy mwanae, Nasibu mwanae, kama ana uwezo akawaita, mjomba Shamtu akaongea akawaweka chini watoto, kama watawasikiliza basi waweke kiundugu, waelewane. Basi hamna mambo wale watu ambao wanachati chini kuzungumza kwa publish. Ya, hivi wewe Nasibu fanya hivi hivi hivi. Kuna mambo mengine mtu anaweza akaona mtu ka comment, mtu akalifuatilia lile swala likawa sio zuri. Tuwe pamoja, tuombe pamoja, kwa sababu wale watu wanatupeperushia bendera sasa hivi za kitaifa kokote. Tanzania sisi tunajulikana kidogo kwenye muziki. Mimi na imani tuwe katika neno hilo tu la kuwa hapa tu, wawe pamoja na Mwenyezi Mungu arudishie nafsi, wapendane, wawe kitu kimoja, wazikane basi. Mimi na imani yote ni vitu vya mapito, havina matatizo zaidi. Kikubwa maelewano. Kikubwa maelewano.
Shukrani.
Asante sana, tuko pamoja, nashukuru sana.